Ah, karibuni vijana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Muda wa swala.
Eh, mmewahi vijana, mmewahi.
Tumejitahidi kweli.
Eh, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Karibu kijana.
Asante.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa chakula hiki tulichopata. Hadija mke wangu, asante sana kwa chakula.
Abe mume wangu, karibu tena.
Ah, mke wangu, hebu maliza malizia upesi, ujiandae, niko chumbani, nimekusubiri sana mke wangu. Leo na hamu sana na wewe.
Marashi mume wangu, kwa nini unakuwa hivyo eh?
Naam mke wangu.
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini usisubirie mwezi wenyewe ni mmoja tu? Vumilia mume wangu, mwezi wenyewe ni huu tu mmoja, ukishaisha kila kitu kitakaa sawa.
Mke wangu, naitambua hilo kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe huwa unakwenda madrasa. Ni wapi palipoandikwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani usinipe unyumba, hali ya kuwa wewe ni mke wangu wa ndoa na sio hawara, hmm? Kwani hulioni hilo?
Nudia mwanangu, hivi unajisikiaje msichana wa Kiislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani uko hivyo staralesi, ukiwa kama binti unajionaje?
Kumekucha mama, jamani, lini utaacha malalamiko yako? Kwani kuwa Muislamu ndo kosa? Wewe na Maulidi toka huu mwezi umeandama, na nyinyi hamwachi kuniandama. Ka jamani eh.
Astaghfirullahi. Nudia, unajua unachokisema mwanangu? Mungu anatuambia tuishi duniani kama vile wageni mwanangu. Hapa duniani tunapita mama, wala usizuzuke nayo. Walikuwepo watu wazuri wenye pesa, leo wako wapi mama?
He mama, kama nawakera nitatoka niende nikapange kuliko ya mawe zenu kila siku tu kwenye kichwa changu. Nimechoka, hebu niacheni basi. Ah.
Ee Mwenyezi Mungu, hebu niepushe na haya mawazo. Mwenyezi Mungu, niepushe na hizi karaha ambazo zinanijia, niepushe na huu msongamano wa mawazo ambao unanijia ghafla tu. Ee Mwenyezi Mungu, niondolee dhohari zinazonijia ndani ya kichwa changu. Mwenyezi Mungu, nifanyie wepesi kabisa, nilishindwe kabisa hili jambo ambalo linazidi kunizidia ndani ya kichwa changu. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa sayyidina Ali Muhammad. Alhamdulillah. Asnati, mke wangu Asnati.
Rabeka mume wangu.
Hivi mke wangu, hali yangu haiko vizuri kabisa kutokana na tukio la jana. Hivi kwa nini mke wangu ulikuwa vile? Sababu kubwa ni nini?
Mume wangu, yani hata mimi mwenyewe sielewi kwa kweli. Yani ni mshtuko tu umenijia ghafla, yani sijaelewa hata mimi mume wangu.
Sawa mke wangu, ila usisahau kufanya ibada kila wakati. Hili jambo linaweza likakusaidia kuepukana na maibilisi, mashetani na mapepo ambayo yanaweza kusababisha usiwe sawa. Mke wangu,
Sawa mume wangu.
kaendelee na kazi zako.
Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma jaa.
Marashi mume wangu, unaelekea wapi bila kuniaga mkeo?
Mke wangu, kwa kitendo kilichotokea jana usiku wala sikupendezwa nacho. Tena nilikwazika sana. Kumbuka mke wangu, wewe ni mke wangu wa ndoa halali kabisa, na wala si wa kuokota. Umeona? Kwa hiyo tendo la ndoa ni ibada kubwa, tena kubwa sana.
Mume wangu, inna Allaha maswabirina, Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Nakupenda sana mume wangu, nimekuelewa.
Na mimi nakupenda sana mke wangu, tena sana, lakini naomba kitendo kisijirudie tena.
Sawa.
Vizuri mke wangu. Mimi naelekea barabarani, kuna kitu nakwenda kuchukua, ila baadaye tarudi nyumbani mke wangu. Nawe pia mke wangu. Bye.
Asalamu alaikum Umar.
Wa alaikum salam.
Samahani, naomba hata unisikilize kwa dakika chache. Najua kupendezwa na kile ulichokiona, lakini naomba unifichie hii siri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ukimstiri mwenzio nawe utastiriwa siku ya Kiyama.
Asnati, kwa nini binadamu wengi tunajisahau kana kwamba hapa duniani tutaishi milele? Allah anasema la takrab zina, na wala msikurubie zinaa. Nini kile ulichokifanya Asnati, mke wa shehe, mchana Ramadhani?
Nisamehe Umar.
Usiniogope wala kunihofia mimi, rudi kwa Allah, kwa maana yeye halali wala asinzii, kwa maana yeye anaona vilivyo dhahiri na vilivyo shahiri.
Shehe, mimi nimekuja ni kuomba ushauri, lakini pia Nilikuwa nahitaji kidogo darasa. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mimi na mume wangu tunaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa? Na je, vipi kuhusu saumu yetu? Itakuwa inaswihi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Mungu ameturuhusu usiku wa swaumu kuwaendea wake zetu, ni halali kwetu. Kwa hiyo mume wako ni halali kwako, na yeye ni halali, na wewe ni halali kwake. Baada ya kuwa umetoka kwenye swaumu, yani ukishafuturu basi mume wako akikwambia ni halali wewe kuliendea tendo hilo, uko sahihi, utakuwa uko sahihi na yeye uko sahihi. Mungu amesema ni usiku wa swaumu, ina maana usiku unaanza tukiswali magharibi tu, usiku umeshakuwa umekuwepo, umeshaanza. Kwa hiyo kisha ile baada ya swala magharibi tu, basi yeye wewe ni halali kwake bila kukosea, bila usumbufu. Mungu amesema sisi nyinyi wanawake ni vazi kwetu na sisi ni vazi kwenu. Kwa hiyo kishafuturu tu na tendo kuanzia usiku huo, utakuja kukatisha usiku baada ya kuwa imeingia alfajiri. Huruhusiwi swala hilo kuliendea baada ya alfajiri. Unatakiwa ulifanye kabla ya alfajiri, uende usiku wote huo, ndipo tendo lifanyike. Ikishafika alfajiri huruhusiwi.
Asante baba, nashukuru sana kwa sababu yani wewe hapo pia umeokoa ndoa yangu.
Inshallah mwanangu, baada ya hapo nasema Mungu akufungulie milango ya ufahamu.
Asalamu alaykum Ramadhani.
Acha unafiki Shomari. Eti asalamu alaikum. Hivi kuna mambo ya kike wewe?
Kwani nimefanya nini shehe wangu? Mbona sikuelewi?
Nini ambacho kielewi? Ni nini? Kama ulikuwa unamtaka Rodem si ungesema kuliko kuleta pashkuna kwa sisteli. Ndo nini?
Ramadhani, nilichofanya mimi ni kukutia mbele ya Allah. Achana na mke wa mtu. Hivi unajua hukumu ya mzinifu asiyeoa ni kupigwa bakora 100. Je, upo tayari ndugu yangu?
Acha talanta zako wewe. Hivi wewe hizo hukumu alizoziweka wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Sikia. Kuanzia leo sitaki unifuatilie. Iwe mwanzo na mwisho. Ole wako.
Bismillahirrahmanirrahim. Washamsi wadhuhaha walqamari idha taraha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawhaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabat samud bitaqwaha idh inba'asa ashqaha Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu faqaruha fadamdama alayhi rabbihi bizambihi fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Astaghfirullah. Karibu mume wangu. Karibuni. Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Hebu kaa hapa kwenye mkeka afu nakuja, sawa?
Salamu alaikum Nudia.
Wa alaikum salam.
Samani binti yangu. Nudia, mimi nakufahamu vizuri sana binti yangu, na haswa familia yako. Familia yako ni watu wazuri kabisa katika mpango wa dini, wanaijua dini vizuri ya Kiislamu. Lakini binti yangu, kwa nini unapenda kuidhalilisha familia yako? Na usitoshe, huu ni mwezi wa Ramadhani. Binti wa Kiislamu anakuwa kuna mavazi yake ya kujistiri, lakini mwanangu hapo umejistiri nini?
Sheikh Kulamba, naona unazima moto uliowaka kwenye nyumba za wenzako na kati ya kwako inaungua.
Unamaanisha nini?
Ni kweli unaonekana umeshika dini, dini imekukaa, lakini mke wako sasa hana cha dini, hana lolote. Sasa kwa nini usianze kumrekebisha mke wako kwanza, alafu ndo utoke huko uje unirekebishe mimi?